Habari dada, naomba tufahamiane kwa majina.
Poa. Naitwa Val.
Ah, mbona mbio hivyo? Mi ni James, mkaaji wa huku.
Ni sawa, naomba niondoke.
Ah, mtoto umeumbwa kaumbika, si mrefu, si mfupi, si mnono, si mwembamba. Kwa hakika Mungu alifanya.
Ni sawa, nimekuelewa, lakini naomba niwahi.
Eh, hata si nilidhani utaniambia kuwa unanipenda.
Dada, mbona wampiga kofi?
Yaani wacha, nimegundua vijana wa siku hizi hawana adabu hata kabisa.
Vijana, niko hapa kwa ajili yenu.
Achana naye, huyu anatupotezea muda tu, twende zetu.
Si hata mngenipa muda wa kuzungumza.
Haya, ongea basi.
Nimekuja kuwasaidia, yaani kuna jini anawafuatilia. Sasa cha kufanya ni kunisikiliza.
Unatakaje sasa?
Hapo sawa. Mnajua hili kazi ni ngumu sana. Mnachotakiwa kufanya ni kutoa kitu kidogo ili niweze kuwashughulikia.
Sisi huwezi kututapeli, nilijua tu.
Hello.
Hello, wewe mwanaume ulitoka bila kuacha chochote, ukasema ati unatuma hela. Iko wapi sasa? Mwanao amelia tangu uondoke na hata sasa bado analia.
Ah, mama watoto, subiri kidogo, maana kuna mchongo nategea.
Nakupa dakika 5 tu, baada ya hapo tusilaumiane.
Nafika kwa wakati na usijali,
Ole wako unidanganye.
niamini.
Kila ulimwengu kuna mambo, yaani binti mzuri kama yule nashindwa kujitetea, ama siku yangu imekuwa mbaya. Ngoja, yule msichana si ni jini? Mungu umenisaidia. Hata hivyo ameniweka kofi, lakini sawa.
Sasa vijana, vile nilivyowaambia, kuna jini anawafuatilia. Sasa ni lazima mtoe kitu kidogo.
We mpuuzi, hatutaki kwenda jela kwa kesi ya mauaji. Enda zako.
Kijana, najua unampenda sana dadangu. Itabidi umefanya juu chini uwe naye.
Kivipi? How can I love a genie?
Mimi siwezi pendana na jini.
Itabidi umpende sasa, maana usipompenda ataharibu mipango yangu.
Hapana, mimi siwezi.
Itabidi umpende. Mbona ulimtongoza kama humpendi?
Kumtongoza sikatai, lakini sikujua yeye ni jini. Na kwa sasa hivi nimejua ni jini, siwezi kuwa na.
Huna namna, vyovyote vile vya kumkataa dadangu.
Ah, simu yangu. How is this possible? Inawezekanaje?
Dada, ndio yule mwanaume nilikuwa nakwambia. Kama unavyofahamu, kichwa chake ni muhimu sana kwangu, maana nikipata atakuwa malkia katika ulimwengu wetu.
Wala haina haja. Niachie huyu. Nikimwangalia tu naweza sema ni mtu mzuri.
Mbona sikuelewi?
Hakuna haja kunielewa. Utanielewa baadaye. Hebu nimwangalie. Hi handsome.
We vipi?
Tulia, nimekuja kukusaidia.
Unisaidia? Kivipi? Mbona mi sina tatizo? Sihitaji msaada wako. Nafahamu nyinyi ndio wale wale.
Wewe vipi? Kwani lazima ungeingilia tu? Ungesubiri kabisa?
Shida iko wapi?
Ah, umetuharibia mazungumzo yetu muhimu sana kabisa.
Mazungumzo muhimu inawezekanaje? Yule kijana wa kwangu unaifahamu hilo. Ukitaka tukosane basi ingilie huyo kijana, utanifahamu.
Bora mimi una mahitaji ya kumua huyo kijana. Huyo kijana ni furaha wangu.
Furaha yako kivipi? Isikuwe ninachofikiria.
Ni hicho tu unachofikiria. Nampenda huyo kijana. Sitakubali mtu yoyote akamwangamiza. Bora uniumize mimi, lakini si huyo kijana.
Nini? Ni kama sijakusikia.
Ni hivyo tu ulivyosikia.
Dadangu, sasa umeguza pahali pabaya. Hujui nimetumia mbinu gani kumpata huyo kijana. Hata muda hujui ni cha kiasi gani. Sitakubali haya yatokee.
Ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Mambo ni mengi, sio kila hadithi inaweza simuliwa. Mambo mengine ni kunyamaza na unaendelea na safari zako.
Mara ya kwanza wewe na mwenzako niliona hapa mkipita pita, mnakimbia, mbona hamtaki kunielezea?
Sio kila tatizo linaweza tatuliwa haswa kwa maneno tu.
Si unaweza kuniambia ili niweze kuwatatulia hiyo shida?
Asante kwa usaidizi wako, ila tusaidie kwanza.
Mama, naomba kidogo, nataka kwenda kutembea kidogo nijue hali. Si unajua sisi ni wageni. Acha nitembee kidogo, hata nionyeshe kuna